أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة تكرمنا بها بنور الفهم من ظلمات التردد والوهم، وتوضح لنا بها ما أشكل حتى نفهم، وتفتح علينا بها فتوح العارفين، وتجعلنا بها من العلماء العاملين المخلصين، ومن خيرة خلقك وصفوة عبادك وأحبابك وأهل طاعتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. يا معلم موسى علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة وفصل الخطاب آتنا الحكمة وفصل الخطاب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أتى أحدكم أهله ثم أراد أن يعود فليتوضأ بينهما وضوءا. رواه مسلم. زاد الحاكم: فإنه أنشط للعود. وللأربعة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينام وهو جنب من غير أن يمس ماء وهو معلول.
وعن أبي سعيد الخدري، نaimepokewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu قال, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, idha ata ahadukum ahlahu, zama akimwendea mmoja wenu ahlahu, mkewe, thumma arada, kisha akataka, an yauda, kurudi, falyatawadda, atawadhi, bainahuma, kati ya hizo mbili, wudhuan, wudhu. Rawahu Muslimun, ameipokea hadithi hii al-Imamu Muslim. Zada al-Hakimu, amezidisha al-Imamu al-Hakim, fa innahu, hakika huko kutawadhi, anshatu lilaudi, ni kwenye kutia nishati zaidi, lilaudi, kuregea kumuundama mke. Walil arbaati, na wamepokea maimamu wanne, an Aishata, kumpokea mama Aisha radhiyallahu anha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, yanamu, yuwalala, wa huwa junubun, hali ya kuwa yeye ni mwenye janaba, min ghairi an yamassa ma'an, pasi na kudara maji sampuli yoyote, wa huwa ma'lulun, na hadithi hii ina illa.
Wa an Abi Sa'id al-Khudri, hii ndio hadithi yetu ya kwanza iliyopokewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha ata ahadukum ahlahu, zama akimwendea au zama akimuingilia mmoja wenu, ahlahu, mke wake, thumma arada an yauda, kisha akataka kuregea. Kuregea kufanya nini? Yani akataka kuregelea kumjimai tena mke wake kwa mara ya pili. Faliyatawadda bainahuma wudhuan, atawadhi kati ya hizo mbili wudhuan, atawadhi udhu. Na imekuja taukidi, lau ingelisema faliyatawadda kwa julikana ni udhu, lakini imekuja faliyatawadda bainahuma wudhuan. Ile wudhuan ni masdarun muakkidun liamilihi, ni masdari ambayo kwamba yatilia taukidi amil. Amili ni faliyatawadda. Kwa nini ije masdari ambayo ni muakidun liamilihi? Baadhi ya ulamai wasema ni kwa sababu ukiosha viungo katika lugha ya Kiarabu, ukisema tawaddaa ni kukiosha kiungo. Kwa hivyo ukiosha kichwa katika lugha hiyo yaitwa ni atawadhu. Ukiosha miguu, hata kama hautawadhi ile rasmi kama ambayo wataka kuswali, lakini katika lugha ya Kiarabu kila ukiosha kiungo yahesabiwa hiyo ni atawadhu. Kwa hivyo Mtume aliposema faliyatawadha bainahuma wudhuan, ulamai baadhi wasema hii ni taukidi ya kwamba udhu unaotakikaniwa utawadhi wakati ukitaka kuendelea kumjimai mke uwe ni ule udhu unaotawadhi ukiingia katika swala. Je, udhu utapita ikiwa mtu ana janaba, mtu amemuingilia mkewe kisha akitawadhi na hajaoga janaba, akitawadhi, je, udhu wapita? Naam. Udhu na janaba hazina alaka. Waweza kuwa una janaba huwezi kuswali mpaka uoge, lakini ikawa una udhu. Hayo ni mambo yawezekana. Kwa hivyo Mtume asema thumma arada an yauda, kisha mtu akataka kuregea, faliyatawadda bainahuma wudhuan, atawadhi kati ya hizo mbili, wudhuan, kutawadhi. Rawahu Muslim. Riwaya hii aliyeipokea ni alimamu Muslim. Zada alhakimu, amezidisha alimamu alhakim asema fa innahu anshatu lilaudi, huko kutawadhi alimamu alhakim asema anshatu lilaudi, hutia nishati zaidi kule kurudi, manake hukufanya mwili wako ukawa na nishati zaidi katika kurudi kumjimai tena mke, na mara mbili, mara tatu, mara nne, lakini kila ukimaliza kabla ya kurudi kwanza watawadhi, halafu wapata nishati, waendelea na jambo kama lile. Sasa katika suali hili huja suali au katika hadithi hii, je, mtu akitaka kumjimai mke mara ya pili huku kutawadhi ni lazima? La. Mtume amesema faliyatawadha bainahuma wudhuan, lakini amri iliyoko hapa si amri ya ujubi, manake si lazima kutawadhi ndiyo urudi kumjimai nani? Kumjimai mke. Twasema si lazima kwa sababu tumesoma kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam masala haya. Tumeyasoma kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliwaingilia wakeze tisia wote kwa siku moja, na hii ni katika miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo ambalo kwamba mtu mwingine si rahisi kulifanya au haiwezekani kulifanya. Mtume alayhi salamu, ukisoma katika hadithi, kuna siku moja aliwaingilia wakeze tisia na kila mke mpaka alitosheka yeye. Yani si kwamba mtume huingia akatoka, la, yeye mtume akienda kwa mke hustarehe naye mpaka yule mke yeye ndiye aliyetosheka, Kisha Mtume akatoka akaenda kwa mke mwingine. Hili jambo Mtume amelifanya sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa wakeze tisia wote kwa mara moja. Ametoka kwa Aisha akaingia kwa Mama Safia, akaingia kwa Mama Sauda, akaingia kwa mama fulani, wote mpaka Mtume alayhi salam akawamaliza. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukisoma hadithi hii, katika kuzunguka kuwaundama wakeze siku hii, katikati ya kuundama hakuoga, hakutawadhi. Yeni Mtume alayhi salam, si kwamba alipotoka kwa Mama Aisha wakati yuenda kwa Mama Hafsa kwanza alitawadhi ndio akaenda. La, hadithi haionyeshi ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutawadhi, aliwaundama wakeze mara zote tisia, na Mtume alayhi salatu wassalam akaoga mara moja, wala hakuzusha au hakutawadhi kati ya kuundama huyu na kumundama huyu kama hadithi ilivyokuja. Na iko hadithi nyingine kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliwaundama wakeze, na kila akiundama alikuwa akitawadhi, kila akiundama alikuwa akitawadhi. Kwa hivyo tukapata kujua ya kwamba hili jambo si lazima, kwa sababu Mtume asingelifanya mara nyingine asililifanye, ila ni kuonyesha kwamba hili jambo si lazima, mtu aweza akafanya na aweza asifanye. Lakini kufanya kutawadhi, tumesema riwaya ya Imam al-Hakim asema fa innahu anshatu. Ikiwa wataka nishati, wataka ile muita morali, si ndio? Ikiwa wataka nishati, basi hakikisha umefuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Walil arba'ati, na wamepokea maimamu wanne ambao tumewatanguliza mwanzo wa durusu zetu kuwataja. Walil arba'ati, wamepokea maimamu wanne an Aishata, kumpokea mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, qalat, amesema mama Aisha, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, yanamu, alikuwa akilala, wa huwa junubun, hali ya kuwa mtume ni mwenye nini? Janaba. Min ghairi an yamassa ma'an, bila ya kudara maji yoyote, wa huwa ma'lul. Na hadithi hii ina illa. Illa yake tulisema illa katika darasa za nyuma, tulisema illa ni ugonjwa uliofichika ambao huingia imma katika isnadi au katika matni, ugonjwa ambao kuutambua na kuuelewa yataka mtu ambaye ni hodari. Imma ugonjwa wenyewe ni inqitai katika isnadi, au pengine mmoja hakumsikia mwenzake. Yawezekana watu wameishi zama moja na mtu akasema hadithi hii nimeipokea kwa fulani, kumbe hakuwahi hata kumsikia wala hata hakuwahi kuketi katika darasa za mtu kama huyu. Kwa hivyo wanazuoni wasema hadithi hii ina illa. Illa yake ni illa gani? Wasema katika isnadi ya hii hadithi, katika isnadi yake yuko bwana aitwa Abu Ishaq. Abu Ishaq hadithi hii asema amempokea Al-Aswad, na ulamai wasema huyu Abu Ishaqa hakumsikia nani? Hakumsikia Abul Aswad, hakumsikia Al-Aswad. Kwa hivyo ikiwa huyu bwana asema ya kuwa ameipokea hii hadithi kwa Al-Aswad na hakumsikia Al-Aswad, tayari hiyo ni inqitaa. Na ndio maana ulamai wakasema katika hii hadithi kuna illa. Na ukisoma katika vitabu vingine, kwa mfano kama Al-Imam Al-Baihaqi, wakati akizungumza hadithi hii, Al-Imam Al-Baihaqi asema hadithi hii ni sahihi. Kwa hivyo Al-Imam Al-Baihaqi hakusema kwamba ina illa.
Kwa hivyo ikiwa Alimamu al-Baihaqi asema haina illa ni sahihi, ulama wengine wasema ni maalul, bila shaka ni hadithi ambayo wamekhalifiana ulamai ndani yake. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha yuwasema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanamu wa huwa junubun, Mtume akilala hali ya kuwa ana janaba. Kwa hivyo tumeona ya kuwa mtu aweza akamuundama mkewe na akalala mpaka asubuhi hali ya kuwa ana janaba. Yani janaba kuwa nalo halikulazimishi kwamba ukishakuwa nalo tu uoge. Na ndiyo ulamai wasema janaba ni lazima liondoshwe, lakini sio ala alfauri, ni ala tarahi, sio ala alfaur. Manake si kwamba ukishakupata janaba ukishakulipata tu uenda kuoga, la, waweza ukalipata janaba usiku na ukalala mpaka wakati wa alfajiri na wala hupati madhambi kwa kulala na janaba kama lile. Madhambi utakayopata ni wakati wa swala utakapoingia, ikiwa hujaoga kwa ajili ya kutawadhi uswali, hapo utapata madhambi. Lakini ikiwa si namna kama hiyo, hauwezi kupata madhambi. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yanamu wa huwa junubun, Mtume alikuwa akilala hali ya kuwa ana janaba, min ghairi an yamassa ma'an, bila ya Mtume kudara maji yoyote. Sasa mafuhumu ya hadithi min ghairi an yamassa ma'an, je, maji haya ni kwa sababu ya kuoga au ni kwa sababu ya nini? Sasa hapa ndipo mahali ulamai walipokwenda mapito mbalimbali. Wengine wasema min ghairi an yamassa ma'an, bila ya kugusa maji, maana yake min ghairi an yamassa ma'an lilightisal, alikuwa Mtume yuwalala bila ya kugusa maji kwa ajili ya nini? Kuoga. Alikuwa kila na janaba lake. Kuna wengineo katika ulamai wetu waona ya kuwa min ghairi an yamassa ma'an ni sawa, Mtume alikuwa hagusi maji kwa ajili ya kuoga, lakini alikuwa akigusa maji kwa ajili ya kutawadhi, kwa sababu zimepokewa baadhi ya hadithi kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu akiwa na janaba akitaka kulala, akitaka kula, akitaka kunwa au akitaka kufanya jambo lolote ni atawadhi kwanza. Zimepokewa hadithi kama hizi. Kwa hivyo kuna hadithi zimepokewa, ikiwa mathalan una janaba watakwenda na janaba lako, kwanza tawadhi. Una janaba wataka kula, kwanza tawadhi. Una janaba wataka kunwa, kwanza tawadhi. Kisha baada ya kutawadhi ndiyo ufanye lile ambalo kwamba wataka kulifanya. Hizi ni ahadithi zimepokewa na utaona kwamba ulamai wamesema kwa mambo kama haya ni muhimu yafanyike kwa mtu akiwa na janaba. Lakini ulamai wengine waona kwamba hii hadithi min ghairi an yamassa ma'an, Mtume alikuwa akilala na janaba bila ya kugusa maji kabisa, yani hagusi maji kabisa, si kwa ajili ya kuoga wala si kwa ajili ya kutawadhi, na alikuwa akitaka yuwala, akitaka yuwanwa, yuwalala, hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ana janaba. Zile hadithi zilizopokewa ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema mtu akiwa na janaba liyatawadha thumma liyanam, atawadhi kisha ndio alale. Hadithi nyingine zikapokewa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa na Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar alimuuliza Mtume, ya Rasulallah, ayanamu ahaduna wa huwa junubun, je, aweza kulala mmoja wetu hali ya kuwa ana janaba?
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia naam, wayatawadhau inshaa, atawadhi, aweza kulala ikiwa na janaba. Mtume akamwambia wayatawadhau inshaa, na atawadhi akitaka. Kwa hivyo ulamai wamezichukua hadithi hizi, wamesema hichi kitendo ni cha alistihbab. Manake istihbabi imependekezeshwa kabla ya kulala na kabla ya kula, kabla ya kunwa. Ikiwa una janaba kwanza utawadhi, kisha ndio uyafanye haya ambayo wataka kuyafanya. Wa huwa ma'lulun, na tushaeleza illa ya hadithi hii iko wapi. Bismillah, Allahu a'lam.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة يبدأ فيغسل يديه ثم يفرغ بيمينه على شماله فيغسل فرجه ثم يتوضأ، ثم يأخذ الماء فيدخل أصابعه في أصول الشعر ثم حفن على رأسه 3 حفنات، ثم أفاض على سائر جسده، ثم غسل رجليه. متفق عليه. واللفظ لمسلم ولهما من حديث ميمونة رضي الله عنها: ثم أفرغ على فرجه وغسله بشماله ثم ضرب بها الأرض، وفي رواية فمسحها بالتراب، وفي آخره ثم أتيته بالمنديل فرده، وفيه وجعل يقطر الماء بيديه.
Wa an Aisha, na imepokewa na mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, idha ightasala, zamani anapooga, minal janabati, kutokamana na janaba, yabda'u, huanza, fayaghsilu yadaihi, akaosha mikono yake miwili, thumma, kisha yufrighu, akamimina, biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia, ala shimalihi, juu ya mkono wake wa kushoto, fayaghsilu farjahu, akaosha tupu yake, thumma yatawaddau, kisha mtume hutawadhi, thumma ya'khudhu almaa, kisha huchukua maji, fayudkhilu asabi'ahu, akatia vidole vyake, fi usuli sha'ri, katika mashina ya nyele, thumma, kisha hafana, humimina mtumi, ala ra'sihi, juu ya kichwa chake, thalatha hafanatin, mamimino matatu, yani huteka akajimiminia mara ngapi? Mara tatu. Thumma, kisha afadha, humimina, ala ra'sihi, juu ya ala sairi jasadihi, juu ya mwili wake wote. Thumma ghasala rijlaihi, kisha mtume huosha miguu yake miwili. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokewa na Alimamu al-Bukhari na Imam Muslim. Wal lafdhu li Muslim, na tamshi la hii hadithi ni la al-Imamu Muslim. Walahuma, wamepokea hawa maimamu wawili al-Bukhari wa Muslim, min hadithi Maimunata, kutokana na hadithi ya mama Maimuna. Thumma afragha, kisha humimina, ala farjihi, juu ya tupu yake, wa ghasalahu, na huiosha, bishimalihi, kwa mkono wake wa kushoto. Thumma, kisha dharaba, hupiga, biha, kwa mkono huo, al-ardha, kwenye ardhi. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, famasahaha, akaupukusa huo mkono, biturabi, kwa mchanga. Wa fi akhirihi, na katika mwisho wa hadithi, thumma ataituhu bilmandili, kwenu mindili, Thumma ataituhu bilmandili, vitabu vingine vimeandikwa mandili, vingine vimeandikwa mindili, bifathi lfai wa bifathi lmim wa bikasri lmim. Thumma, kisha, ataituhu, nikamjilia Mtumi, bilmindili, na kitambara, faraddahu, akakiregesha. Wafihi, na ndani ya hadithi, wajaala, akawa Mtumi, yamfudhu lmaa, yuwayapuputa maji, biyadihi, kwa mkono wake. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ightasala. Hadithi tuisomayo sasa ndiyo inayotufundisha namna ya kuoga janaba. Namna ya kuoga janaba. Ukisoma katika vitabu vya fiqh, ulamai wamefanya maelezo, lakini maelezo yale ya wanazuoni wameyatoa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, na hadithi zinazozungumza Bwana Mtume Muhammad kuoga janaba, namna ya kuoga janaba, hadithi maarufu ni mbili. Hadithi maarufu, hadithi moja ya Mama Aisha. Mama Aisha ni mke wa Mtume. Kwa hivyo Mama Aisha akitueleza, bila shaka alikuwa akimuona Mtume namna anavyolioga janaba. Hadithi ya pili ni ya Mama Maimuna. Maimuna kadhalika ni katika wakeze Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo na Mama Maimuna akitueleza, bila shaka ni vile alivyokuwa akimuona mumewe Mtume akilioga janaba. Na zote mbili, ya Mama Aisha na ya Mama Maimuna, zimo katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Lakini katika kitabu chetu hichi Bulughul Marami, hadithi aliyoitaja ameitaja Mama Aisha, kisha kwa Mama Maimuna akachukua riwayati kwa sababu ya ikhtilafu zile ndogo ndogo zilizoko. Asema wa ana Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha ightasala min aljanabati, zamani Mtume anapooga kutoka na janaba, yabda'u, huanza, fayaghsilu yadaihi. Namna kuoga janaba, fayaghsilu yadaihi, kwanza Mtume alikuwa akiosha nini? Mikono yake yote miwili. Na ni sunna kwa mwenye kuoga janaba kwanza awe akiosha mikono yake, kisha thumma yufrighu biyaminihi ala shimalihi, kisha humimina kwa mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto. Fayaghsilu farjahu, akaiosha tupu yake. Yani Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiishika tupu yake kwa mkono wa kushoto, kwa mkono wa kulia hushika maji, kisha akawa mkono wa kulia yuwamimina juu ya mkono wa kushoto, yuwaosha kutoa ile mania ambayo kwamba ameambatana na tupu yake. Fayaghsilu farjahu, huiosha tupu yake. Thumma yatawadhau, kisha hutawadhi. Katika riwaya ya Mama Aisha imekuja thumma yatawadhau basi. Katika hadithi ya Mama Maimuna imekuja thumma yatawadhau wudhuahu lisalati, kisha hutawadhi kama kwamba yuwataka kuswali. Katika riwaya nani? Riwaya ya Mama Maimuna, yatawadhau wudhuahu lisalati, hutawadhi ule udhu wake wa kwamba yuwataka kuswali. Thumma ya'khudhu almaa, kisha baada ya kutawadhi Mtume sallallahu alayhi wasallam huchukua maji. Fayudkhilu asabi'ahu fi usuli sha'ri, hutia vidole vyake katika mashina ya nyele. Yani kwa mtu ambaye kwamba nyele zake ni nyingi na ana wasiwasi kuwa maji pengine hayatoingia kufika katika nyele ile, katika mashina ya nyele, Mtume alikuwa akichukua mikono yake akitia katika nyele, maanake humimina maji na ilhali mkono wake umeingia katika nyele, ili yale maji yaweze kuingia katika usulu sha'r. Nafikiri yafahamika masala kama haya. Na ulamai wasema Ikiwa huna nyele za kuzuia maji kuingia katika ugozi, basi hakuna lazima ya kutia mkono. Hii ni ya mtu ambaye ikiwa mathalan nyele zake ni kubwa, na tutakuja kuzungumza kwa urefu masala haya hadithi itakayokuja mbele, kwa mwanamke ambaye kwamba wataka kuoga janaba au kuoga hedhi. Katika masala ya nyele, wanawake ndio huweka nyele ndefu. Katika masala ya nyele mwanamke, je, nyele zile ni azifungue au ni asizifungue? Kuna hadithi ambayo tukifika mahali pake inshallah tutaizungumza. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi yatuambia Mama Aisha, fayudkhilu asabi'ahu fi usuli ash-sha'ri. Mtume alikuwa akitia vidole vyake katika mashina au katika masina ya nyele. Baada ya kumalizika hilo, thumma hafana ala ra'sihi thalatha hafanatin, kisha Mtume alikuwa akimimina juu ya kichwa chake, akiteka juu ya kichwa chake na kujimiminia mateko matatu. Yani uchukua teko la kwanza akalimimina juu ya kichwa, teko la pili akalimimina juu ya kichwa, na teko la tatu akalimimina juu ya kichwa. Baada ya kumalizika haya mateko, na katika hadithi ya Mama Maimuna asema thumma afragha ala ra'sihi thalatha hafanatin mil'a yadayhi, yani Mtume alikuwa akimimina juu ya kichwa chake mamimino au mateko matatu akimimina kichwani, mil'a yadayhi, kila teko moja ni jazo la mikono yake miwili, yale maji alikuwa akitumia. Thumma afadha ala sairi jasadihi, kisha baada ya hapo Mtume hujimiminia juu ya baki ya mwili wake. Manake baada ya kumimina juu ya kichwa mara tatu, kisha hujimiminia mwilini kuliko bakia. Ukisoma katika vitabu vyetu vya fiqh, kwa mfano ukisoma katika Umdatu Salik, akizungumza namna ya mtu kuoga janaba, asema baada ya kujimiminia juu ya kichwa, kisha wachukua maji wamimina upande wa kulia, yale maji wajimiminia upande wa kulia, kisha wachukua maji mengine wajimiminia upande wa kushoto. Desturi ndugu zangu ya kuoga janaba, ukijimiminia maji hapa katikati, yani kuanzia kichwa, yale maji yashuke mpaka mwili mzima mpaka chini. Kisha ukimimina mara tatu, kisha ukichukua tena maji ukimimina katika upande wako wa kulia mara tatu, kisha ukichukua tena mateko matatu ukimimina upande wa kushoto. Aghlabia kwa mtu ambaye mwili wake hauna maatif, mwili wake hauna mikunjano, aghlabia mwili mzima huo ushapata nini? Ushapata maji. Kuliani mara tatu, kushotoni mara tatu, na hapa katikati mara tatu. Aghlabia huwa tayari mwili karibu wote ushapata maji. Lakini mbali na kuwa mwili ushapata maji, kisha ni lazima mtu achunge baadhi ya sehemu. Lazima mtu achunge, ikiwa mtu ni mzito mathalan, pengine mwili kidogo umekunjana kunjana baadhi ya sehemu, pengine kama ni tumbo labda lina mikunjo ile mikunjo mikunjo, lazima mtu ahakikishe ile mikunjo ameinua mpaka maji yamefika. Mtu akioga janaba kuna sehemu lazima achunge, lazima mtu ahakikishe maji yamefika kwenye kitovu, kwa sababu kitovu kiko kwa ndani. Kwa hivyo yale maji usipokitaamali kitovu, waweza ukaswali na janaba kila siku. Wewe waoga watoka na ilhali kitovu chako ndani hakikuingia maji. Na desturi ya janaba, mtu akioga ni lazima maji yafike katika dhahiru jasadihi, katika zile sehemu zake za wazi zinazoonekana katika mwili wake, mpaka katika haya masikio kuna hii sehemu ambayo kwamba iko wazi hii, pia ni lazima maji yafike. Ikiwa maji hayakufika hii sehemu za wazi hizi, bado utaondoka hali ya kuwa una janaba. Mpaka mwisho kabisa, mtu akimaliza kuoga ni uzuri achuchumae, kama ambaye atakufanya haja kubwa, achuchumae, kisha achukue maji ajipige sehemu yake ya makalio kwa chini, kwa sababu ni lazima maji yafike. Tumesema Lazima yafike katika dhahiru jasadihi, sawa, ile sehemu ya wazi ya mwili wake. Kwa hivyo ukichuchumaa, ile sehemu ya makalio yako kwa chini ambayo kwamba iko wazi, ile pia ni lazima ipate nini? Maji. Kwa hivyo lau waoga janaba na usichuchumae ukayapiga maji kwa chini, waweza ukaondoka na ilhali sehemu ya makalioni bado haijapata maji, na ukaondoka hali ya kuwa wewe bado una janaba. Kwa hivyo ni muhimu sana tuchunge vitu kama hivi, kwamba hakikisha ukioga janaba mwili wako mzima, kule kujimiminia katikati, upande wa kulia, upande wa kushoto, kule kujimiminia ni sunna, lakini mwili wako mzima kupata maji wakati ukiwa uoga janaba, hili ni lazima. Kwa hivyo kila mtu ahakikishe wakati akioga janaba mambo kama haya ameyatabikisha. Hadithi yasema thumma ghasala rijlaihi, kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiosha miguu yake. Muttafaqun alayhi wal lafdhu li Muslim. Walahuma, wamepokea tena Imamu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Maimunata, kutokana na hadithi ya mama Maimuna radhiallahu ta'ala anha. Thumma afragha ala farjihi, kisha Mtume alikuwa akimimina juu ya tupu yake. Wa ghasalahu bishimalihi, akiosha kwa mkono wake wa kushoto kama tulivyoeleza. Thumma daraba biha al-ardha, kisha ule mkono Mtume alikuwa akiupiga na ardhi, yani akiusugua chini ule mkono alioshika tupu yake wakati yuiosha, kisha ule mkono Mtume alikuwa akiusugua na chini kwa sababu ya kuondosha ile harufu ambayo pengine huenda ikawa imeshika katika mkono. Wa fi riwayatin, katika mapokezi mengine, famasahaha biturabi, ule mkono Mtume alikuwa akiupukusa na mtanga. Wa fi akhirihi, mwisho wa hadithi katika hii riwaya, thumma ataituhu bilmandili au bilmindili, kisha nikamletea Mtume kitambara. Kitambara ni kama hizi towel hizi ambazo tunazitumia mtu baada ya kuoga. Asema thumma ataituhu bilmandili, kisha nikamletea kitambara, nikamletea towel kwa kusudio la kujifuta maji, ajifute maji. Asema faraddahu, akairejesha, kwa sababu si sunna, si sunna ukioga janaba kujifuta yale maji katika mwili wako na nguo. Yale maji waweza ukayafuta na mkono hivi, yale maji kama yatirizika waweza ukayafanya na mkono hivi, lakini ama kuchukua kitambara au towel ujifute maji sio sunna. Na ndio hadithi yasema thumma ataituhu bilmandili faraddahu. Wa fihi, na katika hii hadithi, wajaala yanfudhu almaa biyadihi, akawa Mtume wayapukuta yale maji kwa nini? Kwa mkono wake, kama tulivyoeleza. Na namna hiyo hiyo katika kutawadhi, mtu akitawadhi si sunna, bal ni makruhu kwa ulamai, mtu baada ya kutawadhi kuchukua kitambara ajikausha nini? Ajikausha maji. Ikiwa maji umeona yatirizika, waweza ukayavuta na mkono namna hii, lakini hufai kuchukua si vizuri kuchukua kitambara ikawa yafuta maji kama yale. Hii ndio hadithi ambayo tumesema ndio inayotufundisha namna ya mtu kuoga janaba kama ilivyopokewa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu a'lam.
وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله، إني امرأة أشد شعر رأسي، أفأنقضه لغسل الجنابة؟ وفي رواية: والحيضة. قال: لا، إنما يكفيك أن تحثي على رأسك 3 حثيات. رواه مسلم.
Wa an Ummi Salamata, na imepokewa na Ummi Salama. Na Ummi Salama ni mmoja katika wakeze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika darasa zetu za nyuma tulieleza ile namna ambayo Mtume alayhi salam alikuja akampata mpaka kumuoa Ummu Salama. Wa an Ummi Salamata radhiyallahu ta'ala anha qalat, amesema, qultu, nilisema, ya Rasulullah, inni imra'atun, hakika yangu mimi ni mwanamke, Ashuddu sha'ra ra'si, nakaza nyele za kichwa changu, kwa maana ya kwamba nasonga. Ashuddu sha'ra ra'si, nakaza nyele za kichwa changu, kwa maana ya kuwa mimi ni mwanamke ambaye napenda kusonga. Afa anqudhuhu lighusli aljanabati, je, nizifungue nyele zangu kwa ajili ya kuoga janaba? Wa fi riwayatin, katika mapokezi mengine, wal haidhati, manake si janaba tu na hedhi pia. Qala, Mtume akamwambia, la, usizifungue. Innama, hakika si jambo jingine, yakfiki, ya kutosha wewe, antahthia, uteke, ala rasiki, juu ya kichwa chako, thalatha hathayatin, mateko matatu. Rawahu Muslimun, hadithi hii ameipokea Imam Muslim. Hadithi ni ya Ummu Salama, na tumesema Ummu Salama ni mmoja katika wake za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mmoja katika ummahatul mu'minin. Ummu Salama amuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, amwambia, inni mra'atun ashuddu sha'ra ra'si, mimi ni mwanamke nazikaza nyele za kichwa changu. Maanake mimi ni mwanamke ambaye huwa nasonga, na kuna wakati ambao huja nikapata damu yangu, na kuna wakati hupata nini? Janaba. Mtume amuuliza, Mtume amwambia, afa anqudhuhu lighusli aljanaba. Na ukisoma afa anqudhuhu lighasli aljanaba pia ni kauli iko katika sherehe ukiangalia. Je, naweza kuzifungua? Je, nizifungue nywele zangu kwa ajili ya kuoga janaba? Katika riwaya nyingine walhaidhati, yani afa anqudhuhu lighasli aljanabati walhaidha, je, nizifungue nywele zangu kwa ajili ya kuoga janaba na hedhi? Qala, Mtume akamwambia, la, usizifungue. Innama, hakika si jambo jingine, yakfiki, ya kutosha wewe, antahthia, uteke, ala rasiki, juu ya kichwa chako, thalatha hathayatin, mateko matatu. Rawahu Muslim. Sasa hadithi hii ni dalili ya kuwa mwanamke akitaka kuoga janaba au akitaka kuoga hedhi, si lazima afumue ule msongo aliyosonga, au si lazima azifunue au azifumue nywele zake ndiyo mwanamke kama huyu aoge janaba. Lakini masala haya yana ikhtilafu, tena yana ikhtilafu pana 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 pana. Kwa ufupi, ikhtilafu yasema hivi: baadhi ya ulamai waona ya kuwa mwanamke kuna tofauti kati ya hedhi na janaba. Baadhi ya ulama waona kwa mwanamke kuna tofauti kati ya kuoga kwa ajili ya hedhi na kwa ajili ya kuoga kwa ajili ya nini? Janaba. Wao wasema hivi, kundi hili wasema ikiwa mwanamke yuwaoga janaba, si lazima kufumua nywele zake, aweza akaoga vile vile na nywele zake amesonga. Lakini wenyewe wasema ni sharti mwanamke huyu ajue ya kwamba maji yataingia katika zile usulu shari. Hadha kalam mafhum, si ndio? Ikiwa mwanamke yuwaoga hedhi au nifasi, ikiwa yuoga hedhi au nifasi, ulamai hawa wengine waona wao kuwa ni lazima azifumue nywele zake. Kwa hivyo hawa ambao ni madhhabi ya Alhadawiya wao wametofautisha kati ya hedhi na janaba, wakasema janaba si lazima afumue nywele ikiwa maji yataingia katika usulu sha'r, lakini ikiwa ni hedhi na nifasi, wao wakasema ni lazima azifumue nywele zake ndiyo aweze kuoga mwanamke kama huyu. Ulama wengine wao waona hakuna tofauti kati ya janaba na hedhi. Wanaoona hivi wao wasema Mwanamke si lazima. Wanaosema hivi wasema mwanamke ni lazima, wanaosema kwamba si tofauti. Kuna watu wasema ya kwamba ni lazima mwanamke iwe ni hedhi iwe ni janaba, lazima kwanza azifungue nywele zake, halafu ndio aoge janaba kama lile au hedhi kama ile, kwa sababu maji yaweze kuingia katika zile usulu ashari. Lakini hawa wanaosema hivi wasema ikiwa nywele zake ni ndogo, amesonga tuita vituta vile matuta matuta, nywele zake ni ndogo, si nyingi, wanaosema rai hii wasema si lazima azifumue nywele zake. Kwa hivyo wanaoshikilia msimamo huu kwamba ni lazima azifumue, wao wasema kwamba ni azifumue ikiwa nywele zake ni nyingi kwa namna ambayo maji hayatofika katika usulu shari. Lakini ikiwa nywele zake ni kidogo kwa namna ambayo maji yatafika katika usulu shari, hawa waona ya kuwa si lazima azifumue nywele kama zile. Ulama wengine wao waona si lazima kabisa kufumua nywele zake, ziwe ni nyingi ziwe ni kidogo. Na waonaona hivi wasema kwa sababu maji hakuna namna ya kuyazuia, ukiyamwaga kichwani hakuna namna ya kuyazuia kufika katika usulu shari. Wanaosema hivi wasema maji ni kitu kinachotambaa na nyele ni kitu laini, ni kitu ambacho kwamba hakiwezi kuzuia nini maji. Kwa hivyo wanaoshika msimamo huu wasema mwanamke hatakiwa na nywele nyingi hata kama amesonga namna gani, bora ajimiminie maji ya kutosha juu ya kichwa, maji ambayo kwamba yatakuwa yamepenya yameingia katika usulu shari. Mwanamke kama huyo itakuwa janaba lake au hedhi yake au nifasi yake tayari imeondoka. Kwa hivyo ala kuli hali tumesema kuna ikhtilafu katika masala haya na ikhtilafu ya ulamai, lakini pamoja na yote Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi itakayokuja mbele yetu, Mtume asema watu wakioga janaba wachunge sana nyele na wachunge sana ngozi, na tunayo hadithi hiyo mbele katika darasa letu. Katika hadithi ya Anas ibn Malik inayofungamana na masala haya ambayo tuyazungumza ya mwanamke kufungua nyele au kutofungua wakati wa kuoga, Anas ibn Malik, hadithi ambayo ni marfu'i, wasema idha ightasalat almar'atu min haidatiha, mwanamke atakapooga kutokana na hedhi yake, naqadat sha'raha naqdan, atazifumua nywele zake kuzifumua, wa ghasalatuhu, na ataziosha nywele kama zile, ataziosha imma bi ushnan au ashnan, kwa kutumia ile arita. Arita ni mti wa zamani ambao ulikuwa ukitoa povu, ni kama kusema kwa lugha leo awe atatumia nini, shampoo au atatumia sabuni. Kisha hadithi yasema wa idha iktasalat min janabatin, mwanamke atakapooga janaba, sabbatil maa ala ra'siha sabban wa asaratuhu, ni amimine maji tu juu ya kichwa chake, amimine kumimina, wa asaratuhu, na zikamue zile nyele. Hadithi hii ya waunga mkono wale waliotofautisha kati ya kuoga janaba na kuoga hedhi na nifasi kwa mwanamke. Ala kuli hali tumesema ni masala ambayo kwamba yana ikhtilafu, na masala haya ndiyo yaliyomfanya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha akamtolea maneno makali Sayyiduna Abdullah ibn Umar, na wote ni masahaba na kila mmoja Mwenyezi Mungu alimpa ilmu kwa kipimo chake. Lakini Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuja akaelezwa, alikuja akaambiwa kwamba Abdullah ibn Umar ya'muru an-nisaa idha ightasalna an yanqudna ru'usahunna. Aambiwa Mama Aisha kwamba Sayyiduna Abdullah ibn Umar yuwaamrisha wanawake wakitaka kuoga janaba wazifungue zile nywele zao. Mama Aisha akasema maneno haya, akasema ya ajaban libni Umar, ajabu ni ya Ibni Umar, Huwa ya'muru nisaa, yeye yuwaamrisha wanawake an yanqadhna sha'rahunna, wazifungue zile nyele zao. Afala ya'muruhunna an yahliqna ru'usahunna, si awaamrishe basi wanyoe kabisa, wanyoe vipara. Ndio lugha mama Aisha. Asema Abdullah ibn Umar waamrisha wanawake wakitaka kuoga janaba, kuoga hedhi zao na kuoga nifasi, yawaamrisha wazifungue nini? Nyele. Asema basi awaambie tu nyoeni vipara, tabu hii ya nini? Kwa hivyo ni kauli na ni maneno ya mama Aisha, lakini tutarejelea tena kusema masala haya ni masala ambayo kwamba ndani yake yana ikhtilafu ya ulamai. Wako walioona ya kuwa mwanamke ni azifungue nyele, wako walioona asizifungue, wako walioona ikiwa nyele ni nyingi kwa kipimo cha kwamba maji hayafiki afungue, na ikiwa nyele ni kidogo kwa kipimo cha kwamba maji yatafika katika usulu shari, basi mwanamke kama huyu aweza kuoga bila kuzifungua nyele zake. Wallahu a'lam.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لا أحل المسجد لحائض ولا جنب. رواه أبو داود وصححه ابن خزيمة.
Wa an Aisha, imepokewa na mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, qalat, amesema mama Aisha, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inni, hakika yangu mimi mtume, la uhillu almasjida, siuhalalishi msikiti, lihaidhin, kwa mwanamke mwenye hedhi, wala junubin, wala mwenye janaba yoyote, awe ni mwanamume au mwanamke. Rawahu Abu Dauda wa sahahahu Ibn Khuzaima. Hadithi hii imo katika Sunan ya Abi Daud na Ibn Khuzaima amesema kuwa hadithi hii ni sahihi. Mtume asema inni la uhillu almasjida, mimi siuhalalishi msikiti. Katika usulul fiqhi, katika masala ya uhalali na uharamu, ni kwamba tunaposema inni la uhillu, maana yake inni uharimu. Sawa, tumeyasoma juzi masala hayo katika usul fiqhi ya Abdul Wahhab Khallaf. Inni la uhillu maana yake inni uharimu, kama Mtume ameuharamisha msikiti lihaidhin, kwa mwanamke mwenye hedhi, wala junu wala mwenye janaba pia Mtume alayhi salam amemharamishia kukaa msikiti. Kwa hivyo dalili hii, hadithi hii ni dalili ya kuwa mwanamke mwenye ada yake na mwenye janaba, awe mwanamume awe mwanamke, haifai kwa hawa wawili na ni haramu kwa hawa wawili kuingia msikitini na kulimatia. Kuingia msikitini na kulimatia. Kulimatia nkuketi ndani ya msikiti ni haramu. Je, kama hapiti? Je, kama halimatii? Yuwapita msikitini. Kama yuwapita msikitini yafaa. Kupita tu haina neno. Kwa mwenye janaba kupita msikitini haina neno. Kulimatia, kuketi ni makosa. Dalili ya kwamba kupita aweza ni ipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipokuwa akizungumza masala haya janaba, Mwenyezi Mungu akasema illa abiri sabilin, illa abiri sabil, isipokuwa venye kupita njia. Ulamai wakasema kwa hivyo ikiwa mtu yuwapita msikitini, kupita ende upande mwingine, huyo ahesabiwa nani? Ahesabiwa ni abiru sabil. Kwa hivyo hata akipita haina shida, kuketi ni makosa. Ama mwanamke mwenye hedhi, kupita msikitini na yeye pia yawezekana, lakini ikiwa hachelei kuupakapaka msikiti. Katika fiqh tunasoma in khafat talwithahu, akiogopa kuupakapaka. Yeye mwanamke yotaka kutoka mlango huu atoke na mlango, ataka kuingia na mlango atoke na mlango ule, yuwaweza, ana hedhi yake. Lakini ikiwa yuwajua katika kupita mimi Nitaupakapaka msikiti nitauchafua na damu, ni haramu. Lakini ikiwa amejifunga vizuri, haswa kwa mambo ya kileo haya ambayo mwanamke akijifunga hata mbio aweza kukimbia bila ya kuwa na mushkilo wote, kutoka mlango huu apite mlango huu aweza, kwa sababu na yeye yuingia katika hii aya illa abiri sabil. Ama almukthu, kuketi kulimatia ndani ya msikiti ni haramu kwa mwenye janaba na kadhalika kwa mwenye hedhi. Wallahu aalam.
وعنها رضي الله عنها قالت: كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد تختلف أيدينا فيه من الجنابة. متفق عليه. وزاد ابن حبان: وتلتقي أيدينا.
Wa anha, imepokewa na mama Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema kuntu, nilikuwa, aghtasilu, nikioga, ana mimi, taukidi, kuntu nilikuwa, aghtasilu, nikioga, ana mimi, wa rasulullahi, na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, min ina'in wahidin, kutokamana na chombo kimoja, takhtalifu aidina fihi, yapishana mikono yetu, fihi, ndani ya hichi chombo, min aljanabati, manake naghtasilu min aljanaba. Hii min aljanabati ni mutaalliq ya kuntu aghtasilu ana wa rasulullah min aljanaba, tulikuwa tukioga kutokana na janaba na twaoga tutumia chombo kimoja. Takhtalifu aidina, mikono yetu yapishana, manake mara umeingia mkono wa mtume ameteka, mara umeingia mkono wa mama Aisha ameteka. Hadithi hii yatupa faida mbili, kwamba kwanza yatupa faida kwamba yafaa mume na mke kuoga mahali pamoja, kuoga na chombo kimoja, yani hali ya kuwa wao wana janaba. Yafaa mume na mke kuoga na chombo kimoja hali ya kuwa wao wana janaba, bora maji yawe ni yenye kutosha, janaba lao liweze kuondoka. Lakini pia katika hadithi hii twapata faida kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tangamano zuri sana na wakeze, kwa sababu leo si kila mume ambaye ataingia bathroom yoga na mkewe, si kila mume. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwatufundisha kwamba miongoni mwa muashara azzaujia, miongoni mwa kutangamana na mke kwa uzuri ni kuoga na yeye pamoja mke kama yule. Wallahu aalam.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن تحت كل شعرة جنابة، فاغسلوا الشعر وأنقوا البشرة. رواه أبو داود والترمذي وضعفاه. ولأحمد عن عائشة رضي الله عنها نحوه، وفيه راو مجهول.
Wa an Abi Hurairata, imepokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, inna tahta kulli sha'ratin, hakika chini ya kila unyele, janabatan, kuna janaba. Faghsilu sha'ra, ziosheni nyele, wa anqu albashara, na muisafishe ngozi. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa dha'afahu, amesema hadithi hii ni dhaifu. Wali Ahmada, na amepokea Alimamu Ahmad an Aishata, kumpokea mama Aisha radhiallahu ta'ala anha nahwahu, manake amepokea mfano wake. Wa fihi rawin majhulun, na ndani yake kuna mpokezi ambaye ni majhul. Hadithi yasema inna tahta kulli sha'ratin janabatan, hakika chini ya kila unyele, hakika chini ya kila unyele, janabatan, kuna janaba chini ya kila unyele. Kwa hivyo mtu ikiwa ana janaba Ni uzuri ahakikishe chini ya kila unyele maji yamefika. Na hata mwanamke ambaye amepata damu yake mathalan, kisha nyele katika kuchana zikamfunguka, yani zikamtokatoka nyele kama zile zikashikana na shanuo, basi mwanamke kama yule huwa ni uzuri nyele zile aziweke mahali, kwa sababu wakati wa kuoga ahakikishe nazo pia amezitia nini? Maji. Kwa sababu Mtume asema inna tahta kulli sha'ra, chini ya kila unyele janabatan, kuna janaba. Faghsilu sha'ra, basi osheni nyele, wa anqu albashara, na muisafishe ngozi. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa dha'afahu. Wamesema hadithi hii kuwa ni dhaifu. Katika hadithi ya al-Imamu Ali karramallahu ta'ala wajha inayotilia nguvu masala haya, Al-Imamu Ali karramallahu ta'ala wajha asema, na hadithi ni marfu, asema man taraka mawdhi'a sha'ratin min janabatin, yoyote atakayeacha mawdhi'a, sehemu moja tu, mawdhi'a sha'ra, sehemu ya unyele mmoja, min janabatin, kutokana na janaba, yani ukaoga janaba lakini kuna sehemu ya unyele mmoja katika mwili wako, sehemu ile haikupata maji, akasema lam yaghsilha, ikiwa hakupaosha mahali hapo, fuila bihi kadha wa kadha. Sayyidina Ali asema siku ya kiyama atafanyiwa kadhaa na kadhaa, yani siku ya kiyama atakwenda kuadhibiwa mtu kama huyu. Kisha Limamu Ali akasema hivi, famin thamma adaitu ra'si, na kuanzia hapo nimekifanyia uadui kichwa changu. Famin thamma adaitu ra'si, akazungumza mara tatu. Yani kuanzia hapo mimi kichwa changu nimekifanyia uadui. Kwamba kusema kuanzia nimsikie Mtume akisema ya kuwa chini ya kila unyele kuna janaba, na ikiwa mtu ataacha sehemu moja tu ya unyele haikupata maji wakati akioga janaba, basi siku ya kiyama atapewa adhabu kadhaa na kadhaa. Saidna Ali asema kuanzia hapo adaitu rasi, kichwa changu nimekifanyia uadui. Uadui namna gani? Riwaya imekuja wakana yajuzuhu, manake ilikuwa nywele zake akizikata, zikikuwa kidogo ashazipiga kipara au akazipunguza, zikiwa kidogo kuza kuwa kidogo huzipunguza, ili akioga janaba maji yaweze kuingia katika zile usulu ashari. Hizi ndugu zangu takriban ni hadithi 17. Huu mlango tulikuwa tukiusoma babul ghusli, kuoga na hukumu za mwenye janaba. Huu mlango takriban tumesoma hadithi 17, na hadithi zote tumeziona namna zilivyokuwa zikituhimiza masala ya kuoga janaba. Kabla hatujafunga darasa letu, ni kuhimizana ndugu zangu Waislamu. Aweza mtu akaswali miaka 60, miaka 60 mtu yuaswali, kisha akaenda kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, kukifunguliwa buku lake la swala kukaonekana lam yusalli salatan, hakuswali swala yoyote, na ilhali ilikuwa hatoki msikitini, takbiratul ihrami akiipata pamoja na imam, adhana imeadhiniwa ingia msikitini, lakini akaandikiwa ya kwamba yeye buku lake likifunguliwa kukaonekana lam yusalli salatan, hakuswali swala yoyote. Yule bwana akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, niliswali mimi miaka 80 yote ulionipa, kuanzia nikiwa na miaka 10, mimi nimeswali miaka 70, sikuacha faradhi yoyote ya Rabbi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie mja kama huyu, ni swala gani uliokuwa ukiswali ambayo haikukamilika? Ulikuwa ukiswali udhu wako matata, ulikuwa ukiswali na majanaba tele, ulikuwa ukiswali hakuna khushu'i, hakuna jambo lolote. Kwa hivyo ni uzuri ndugu zangu Waislamu, kila mtu Haya masala ya kuingia katika ibada mtu ayafanye kiuhakika. Tumeeleza katika namna ya kuoga janaba kwamba hakikisha kila sehemu ambayo ni dhahirul jasad, kila sehemu inayoonekana kwa uwazi wakati ukioga janaba, sehemu kama ile imepata maji. Nimepiga mfano mpaka kwenye sehemu za masikio hizi, sehemu za dhahir, kwenye hizi mipasuko pasuko ya masikio tumesema ni lazima ziingie nini? Maji. Sio maji yaingie kwenye tundu la masikio, kule ndani kule si katika dhahir, kule ni batin. Twazungumzia dhahirul jasad. Hii sehemu inayoonekana hii, hakikisha imepata maji. Na tumeitaja kwa sababu watu wengi hughafilika nayo. Tumetaja kitovu, kitovu kimeingia kwa ndani, tukasema ni lazima mtu akioga janaba hakikishe kitovu chake kwa ndani kimeingia maji. Tumetaja kwa sababu watu wengi hughafilika na kitovu. Bali tumetaja zile maatif, tukasema kuna watu wengine ambao kwamba mili yao ina mikunjo mikunjo. Mtu akiwa mzito sana, akiwa na tumbo kubwa, mwili wake huwa una mapliti kwa lugha ya kueleweka kwa haraka. Basi mtu kama yule naye ahakikisha akioga janaba asitosheke tu kwamba maji yameshuka, ainue zile sehemu zenye mikunjo, maji yaingie. Kuna chini ya makwapa, mtu akioga janaba, hizi chini ya makwapa ni katika sehemu ambazo kwamba watu wengi hughafilika nazo. Basi hakikisha ukioga janaba yale maji hisi chini sehemu za makwapa hizi maji yameingia. Tumetaja chini ya makalio, ikiwa mtu amechuchumaa kama kwamba yafanya haja kubwa, ile sehemu yote inayodhihiri mpaka katika halakatu duburi, ile sehemu yote lazima ipate nini? Ipate maji. Kwa hivyo hakikisha ukioga janaba vitu kama hivi vikamilike, kwa sababu hatuingii katika matezo, tuingia katika ibada. Mwenyezi Mungu insha Allah atajalia ibada zetu ziwe ni sahiha. Mwenyezi Mungu insha Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.